Habari za kimataifa, UEFA Champions League hatua ya nusu fainali, wanaume wanne wameshajulikana, lakini kuna wanaume wameondoshwa kwa aibu kubwa sana kunako michuano hii ya UEFA Champions League hatua ya robo fainali ambapo inafanyika kule Lisbon nchini Ureno.
Mwanaume mmoja hajapatikana patikana leo. Man City na Wafaransa wanakipiga.
Anapatikana leo. Yes.
Lakini tushaona wanaume watatu, lakini kuna mwanaume mmoja anaonekana yeye kama ana ndevu basi ana ndevu nyingi sana. Kama ana misuli ana misuli mingi sana.
FC Bayern Munich.
AFC Bayern Munich, Bayern Munich wameenda kuigaragaza vipande vipande FC Barcelona ambayo ndani yake na Lionel Messi. Miongoni mwa klabu ambazo Messi atazichukia mpaka anaingia kaburini au hatazisahau mpaka anaingia kwa kaburi lake la maisha ya mpira ni Bayern Munich. Washawapiga hizi goli nyingi mara chache, mara nyingi. FC Bayern Munich tuliwahi kumzungumza Flick hapa kocha, nikaleta namba kocha wa Bayern tukasema bwana si ligi ya Ujerumani huyo bwana.
Yes.
Lakini tizama ambavyo amekwenda kuifanyia usasa FC Bayern Munich. Tizama wanavyocheza hati yao ilivyokuwa nzuri. Kwangu kwa ufupi, sababu muda sio rafiki sana, tungeongea mambo mengi sana kuhusu hii mechi nayo mengi sana, lakini kwangu Barcelona alideserve kufungwa goli 8-2. Kwangu FC Barcelona hakudeserve kufika nusu finali. Kwa msimu huu hana hiyo sifa hata kidogo. Watu walikuwa wanamuonea huruma Messi tu. Lakini ukimtoa Messi na Ter Stegen, Barcelona haitakiwi kuwa hata 16 bora. Kwamba sasa Bartomeu rais anakwenda kwenye uchaguzi, unajua Barcelona sidhani kama atabaki. Kocha huyu sidhani kama atabaki. Lionel Messi na atabaki uhakika. Sasa Laporta anataka kuchukua urais najua. Maana yake sasa hizi ndani ya kikosi cha FC Barcelona viongozi wanajua kwamba nusu na robo ya timu hamna wachezaji. Barcelona inamhitaji yule Davies alikuwa Bayern Munich ndo awe kwao kwa jana. Walikuwa wanamhitaji Thiago Alcantara ndo awe De Jong wao. Barcelona wana deserve kufungwa na Bayern Munich. Wanastahili kuchukua kombe nusu finali.
Anayeshinda leo ndo anakutana na Bayern Munich.
Na Bayern.
Nusu fainali ya kwanza ni
Wow. Tuombe apite Man City.
Nusu fainali ambayo mimi kwangu mimi nusu fainali kama akipita Man City ndio inaenda kuwa fainali isiyokuwa fainali, kwa maana nusu fainali ambayo ni fainali, Man City kwenye ubora, Man City ambaye Pep Guardiola ametoka kuzungumza, Bartomeu anakwenda kwenye anahitaji
Finali. Bartomeu anatakiwa kukomboa kiti chake au Laporta aingie.
anahitaji kiti, unaona Laporta akihitaji kiti na silaha ya Laporta ya kwanza namrudisha Pep Guardiola.
Pep Guardiola. Ndo sera zake wagaizi.
Unaona? Sasa kama anaahidi kumrudisha Pep Guardiola na anafanikiwa kushinda, it means tunatarajia Pep Guardiola msimu ujao hata kuwepo Man City. Na Man City walimchukua Guardiola kwa mpango wa UEFA. Ligi walikuwa wameshafanikiwa kudominate. Man United alikuwa ameshapigwa 6, Chelsea ameshapigwa 5, Arsenal ameshapigwa 6. Kwa hiyo ligi walikuwa wamefanikiwa kuidominate. Tunakwenda kwenye usiku wa Ulaya, usiku ambao una thamani zaidi Ulaya. Kwa hiyo tunafanikiwa vipi? Lyon sioni jinsi gani wanaweza kumbeat Kevin De Bruyne kwenye ubora wake.
Hiyo leo hiyo.
Lyon hiyo leo. Lyon sioni wanaweza kumzuia vipi Bernardo Silva.
Wamemzuia Juve na Ronaldo.
Naamini wanakwenda nusu finali Man City, imani yangu inaniambia hivyo. Alafu finali ambayo sio finali inakwenda kucheza.
Maro
nafasi ya Paris Saint-Germain kutinga hatua ya fainali.
Hatua finali. Naiona finali wale RB Leipzig. Naamini watapata mechi sahihi na PSG. Wataonyeshwa namna sanaa ya ushambuliaji ilivyo. Wataonyeshwa namna individual inavyoamua matokeo. Naamini Mbappe na Neymar wataamua hiyo mechi kwa maslahi mapana ya kubaki. Lakini Abu
Wewe Leipzig anacheza finali.
sawa, haya. Mimi naiona PSG finali na Bayern Munich. Nataka kuambia kitu kimoja jioni. Kwa msimu huu timu tatu za Hispania zimekufa kwenye UEFA.
Yes.
Yaani ni pap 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 nje. Kaanza baba lao Real Madrid walipigwa kwanza.
ATM Madrid.
Na Man City kapigwa nje ndani. Umeelewa? Kaja nani? ATM.
ATM Atletico de Madrid.
Atletico de Madrid. Umeelewa? Nyanga nyanga na toka Kijerumani na Yoso wa Kijerumani. Jana mkubwa mwingine kapasuka pasuka. Tafsiri yake ni nini? Safari hii ligi ya Hispania ni miongoni mwa ligi mbovu zaidi Ulaya. Huu ni angalia hata ubingwa wa Madrid alipopata na Barcelona.
Kabisa.
Yaani wanaungaunga spana, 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 yani spana zimekuwa nyingi. Ramos afunge magoli ndo mechi waamue mechi goli 1-0 wakachukua ubingwa. Vile Barcelona leo anashinda, kesho ana draw, Madrid anapita kwenda kuchukua ubingwa. Hata Madrid yuko hoi bin taabani. Hii ni tafsiri kuwa ligi ya La Liga kwa safari hii haistahili kuwa ligi bora namba 1 barani Ulaya.
Ligi ya La Liga haipaswi kuwa ligi nambari 1 au nambari 1 barani Ulaya, lakini hilo ni wazi kuwa Uingereza tumeona moto wake jinsi ambavyo Liverpool amefanya, lakini ameshindwa kutetea kiti chake au taji lake la UEFA Champions League msimu wa pili mtawalia. Lakini pia tumeona wengine ambavyo wamekutana na za vichwa na hatimaye mambo si shwari. Na kule Ujerumani Bayern Munich wao wanaendelea kuwasha moto kwelikweli. Tulisema Chelsea kaonewa, lakini Barcelona atakuwa ameonewa zaidi kwa sababu yeye
Barcelona hajaonewa, ameonyeshwa kwamba wewe ni mbovu. Yaani Barcelona alichofanyiwa, ameonyeshwa wewe ni mzee mwenzangu, lakini wewe ni dhaifu.
Yaani jana Mara kuna muda Bayern wanaomba wasifidiwe kufunga magoli yani kwa heshima.
Kuna man of the match na poor of the match. Yule Semedo ni poor of the match.
Unaona bwana.
Basi naomba tufungie hapo kunako uga wa kimataifa.